Mpango wa bango uko pale pale, hakuna kilichobadilika. Sisi huwa tutoe kauli alafu tukashindwa kuitekeleza. Mpango wa kuweka bango kwa ajili ya kutambulisha mchezaji wetu mpya uko pale pale na eneo ni lile lile, tunasubiri tu wakati ufike twende tukafanya jambo letu, wala hakuna kilichobadilika ndugu yangu.
Kuna michuano ya Kagame inaonekana kuwemo, kuna baadhi ya timu zimejiondosha.
Yeah.
Nyinyi ushiriki wenu ukoje?
Sisi taarifa rasmi ya ushiriki wetu kwenye michuano hii ya Kagame tutakuja kuitoa hivi karibuni. Sasa hivi bado kidogo, ofisi ya mtendaji mkuu haijanikabidhi bado taarifa yake, kwa unasubiri kutoka kwao, lakini naamini ndani ya hii siku chache hapa tutakuwa na taarifa yetu kuhusu ushiriki wetu wa michuano ya Kagame. Kwa hiyo tuwe na subira kidogo, tutakuja kutangaza hilo jambo.
Lakini mambo yanavyokwenda kwamba mtakuwepo kwenye michuano.
Sisi hatufanyi kazi hiyo mambo yanavyokwenda. Sisi tunafanya kazi kwa ajili ya kujulisha wanachama wetu taarifa rasmi za klabu. Kwa taarifa hiyo, kwa maana ya urasmi wake, na isubiri ofisi ya mtendaji mkuu ikinikabidhi, basi itakuja kuwajuza wanachama na mashabiki wetu na Watanzania kwa ujumla kuhusu ushiriki wetu kwenye michuano ya Kagame. Kwa hiyo tuwe na subira kidogo tu, nimuomba ndani ya siku chache hizi nitakuja kutoa tamko rasmi.
Msimu unapoisha ni maandalizi ya msimu ujao ndo yanaanza. Kwenye maandalizi ya timu usajili unahusika. Mabomu ama wachezaji ambao mnataraji kuwa nao msimu ujao wapya na wale ambao mmeongeza mikataba, lini rasmi mnaanza kuwaweka wazi?
Kwanza hapa nitumie fursa hii adhimu kuzungumza na wanachama na mashabiki wetu na wapenzi wa klabu yetu ya Young Africans. Dirisha la usajili limetangazwa kufunguliwa, nafikiri kesho itaanza kufunguliwa kama rekodi zangu ziko sawa, na itakwenda mpaka tarehe 15 Agosti.
15 Agosti.
Sisi kama Yanga, baada ya hii off season, kila mtu anajua tukitoka off season tunakwenda kwenye kipindi cha kujiandaa na msimu ujao ambao kitaalamu inaitwa pre-season. Kwenye hiyo kipindi cha hapa off season kwenda kwenye pre-season kuna zoezi la usajili kwa maana ya kuboresha wachezaji kwenye kikosi. Na huo uboreshaji Yanga tunaofanya kupitia ripoti ya benchi la ufundi. Sasa hivi ukitembelea magrupu ya WhatsApp ya Young Africans, ukisikia mijadala mbalimbali ya mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu ya Yanga, wamekuwa wakizungumza na kutoa maoni mazuri kuhusu namna gani tunaweza tukaboresha timu yetu. Kina nani waondoke, kina nani wabakie, kina nani waongezwe. Ni haki yao ya msingi kabisa kama wanachama wa hii club ambao wanaipambania hii club. Kwa hiyo ni haki yao ya msingi kutoa hayo maoni. Lakini dirisha hili limefunguliwa wakati sahihi. Na sisi kama Yanga, silaha yetu ambayo imetugia mafanikio msimu uliopita na misimu hii ya hivi karibuni ni ukweli. Kuto kuwekeza nguvu kwenye propaganda, kuto kuwekeza nguvu kwenye uongo, kuto kuwekeza nguvu kwenye kudanganya watu. Taasisi ikiwa na ukweli, ikiongozwa na ukweli, maana yake taasisi hiyo ina chances kubwa za kufanikiwa. Mimi nataka niwaambie wana Yanga, maoni mnayotoa yote ni mazuri na club imeshapokea ripoti ya benchi la ufundi. Lakini hatuwezi kwenda kwenye kipindi cha usajili kwa sisi kutoa tu maoni, hatufanyi majukumu yetu. Sisi kama klabu ya Young Africans, mwaka wetu mpya wa fedha unaanza Julai mosi. Kwenye mkutano mkuu, rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said alizungumza kwa masikitiko makubwa namna gani sisi wanachama tumemwangusha rais wetu kwenye mfumo wetu wa ulipaji ada. Kwa hiyo season hii hapa ambako mwaka wetu wa fedha unaanza Julai mosi, ndio kipindi ambacho inabidi tukajenge timu yetu. Kwa hiyo kabla hujaanza kupanga timu yako ya msimu ujao, panga kwenye jukumu lao kwanza kwamba mimi Yanga na mwenzangu huyu tumeshafanya jukumu letu. Tarehe 1 Julai tutaanzisha kampeni kubwa ya uhamasishaji ya watu kuuisha wanachama wao. Ripoti ya Master Gamondi, ripoti yake imenyooka kabisa. Na hiyo ripoti ukiitazama inakupa picha ya Yanga ambaye ni bingwa wa Afrika. Hiyo ripoti ukiitazama tu kwa wachezaji ambao amependekeza waongezwe, inakupa taswira hii Yanga inakwenda kuwa champion wa Afrika. Nazungumzia CAF Champions League. Kusema Afrika unaweza ukachanganya michuano. Afrika kwenye level ya CAF kuna mashindano ya aina mbili, kuna CAF Champions League alafu kuna Ndondo Cup. Nazungumzia Yanga, taswira ambayo Gamondi anatengeneza ni michuano ya CAF Champions League, Yanga kuwa bingwa. Sio Yanga kushiriki, Yanga kuwa bingwa. Maana kuanzia kwenye robo finali tulipoishia, kocha ameona niongeze nini na nini hapa, nibakishe nani na nani hapa, tunaweza kufuzu kwenda mpaka finali. Kwa hiyo hiyo mipango yote mizuri ambayo Gamondi iko nayo, jitihada ambazo uongozi unazifanya kumaliza hili jambo, na sisi wana Yanga tuache propaganda, twende kwenye ukweli. Kitu kimoja ambacho ni cha ukweli na hatuhiu kificha, msimu ujao utakuwa na msimu mgumu kweli kweli. Msimu ujao utakuwa msimu mgumu kwa sababu wapinzani na wao watakuwa wamejipanga, hawataki aibu hii iendelee. Kwa hiyo sisi kama Yanga hatuwezi kuzuia aibu hii kwa maneno, tuzuie aibu hii na nguvu ya wapinzani kwa vitendo.